Have already directed the DCI ya kwamba huyu mtu anakanyaga bendera yetu ya Kenya, bendera ile ilipiganiwa hapa mpaka tukapata uhuru yetu, si ni kweli? Hiyo anatucheza ama vipi? Na hatuwezi tukakubali kamwe. So the director of Directorate of Criminal Investigation is under.
Kuna habari imekera Wakenya sana jana, ambayo tuliona vijana fulani wakikanyaga bendera ya Kenya. Unajua tumechukulia freedoms yetu kwa mzaha. Tumesahau kwamba tuko na National Flag Emblems and Names Act. National Flag Emblems and Names Act ambayo inasema kwamba haikubaliki mtu yoyote kudisrespect bendera yetu hata kwa matamshi. Na kama taifa hatuwezi kubali kwamba watu watumie ile uhuru ambayo tulipigania kuharibu bendera ya taifa la Kenya. Na Mheshimiwa IG, tafadhali, wa Kenya wanataka sisi kama idara ya usalama tuchukue hatua ya kisheria kuhakikisha wale ambao wanahusika wamechukuliwa hatua ya kisheria. Tuliongea na wewe jana kuhusu hiyo, na wakati utakuja kusalimia hao wananchi, ningependa upatie hakikisho, na ningependa kuwapatia nyinyi hakikisho, hatutakubali mtu yoyote iwe Mkenya ama mgeni kucheza na uhuru wetu na our symbols of national unity, including our national flag.
Waria, haba habana Kismayo. Hapa si Kismayo. Sidhani kama kuna Mkenya yoyote amewahi chukua the Somali flag akaipigapiga teke. Just because mume wa wajane aliwapatia through pass. You answer to him, not the Kenyan flag. Si hata yeye alichora hiyo bendera, okay? Yeah. Heshima ni kitu cha maana bwana, eh? Yeah. It's that short. Wena. Very clear. Yeah. Sasa ngoja uone comment section vile itajaa. Na hii ndio account yao. Mnaweza ichangamkia. Haraka fast.
Hello watu wa Kenya, habari zenu. I want to be brief and quick, so kama wewe ni Mkenya, share this video, repost it, peleka mbali. On behalf of the Somali people, I sincerely extend our deepest apologies to all Kenyan presidents for the unfortunate act that was done to your national flag. The national flag of Kenya is not just a piece of cloth, but a symbol of unity, independence and pride. Any form of disrespect toward it will affect the entire nation in Kenya people. Sisi ni wale wale, let's be one, let's be together.
Yes, kuna vitu haijanifurahisha. Unaweza fanya kama jokes, but you must respect Kenyan flag. Niliona pale Nyayo Stadium wale maGen Z ambao wengine wametoka kwa nchi jirani na wengine wako tu hapa kando, tunawaonanga kila siku na tumewa accommodate. But wakati mnachukua Kenyan flag mnaweka chini, mnakanyaga, mnajipanguza nayo mahali kujionyesha, yani ati ni kitu chafu. That's disrespecting our national flag ambayo ina represent our national unity. The peace we enjoy today, hiyo flag ina represent. Na tutawaelimisha, mtajua black inamaanisha nini, green inamaanisha nini, red inamaanisha ile damu tulimwaga kupigania uhuru wetu, white inamaanisha nini. So wakati mna disrespect hiyo Kenyan flag, you are disrespecting us the people of Kenya, ambao tumewaruhusu mmecheza na sisi game vizuri, mmechezea game kwa uwanja na kwa heshima bila hata kuulizwa. Mbona mfanye vitendo kama hivyo? Leo hii hatuwezi chukua flag ya nchi yenu tuifanyie hiyo madharau. Hapana, hiyo flag iko na maana na lazima iheshimiwe. Flag ya nchi yoyote iko na maana, lazima iheshimiwe. So Kenyan flag must be respected. Our Kenyan Gen Zs, nimeona mmenyamaza, ili jambo lizungumzia, ambia vijana wache madharau ndogo ndogo. Tunawaheshimu, tunawapenda na tumewapatia uhuru wa kufanya biashara Kenya, kuishi Kenya, na pia wengine wamekuja tu na wana enjoy freedom, all freedom. Actually Kenya is the only country in Africa mahali utaingia ufanye vile unataka, uishi vile unataka Bila kusumbuliwa, bila kuwa harassed, na utafanya biashara yako. Unaona vijana wetu wa Burundi wameona opportunity ya kuuza chai na kuhawk makofia na vitu zingine ndogo ndogo, wame take it. Na hatujawaambia ati watokeni sasa, hii ni ya hawker. Niona TZ walipitisha sheria ya kufukuza hawkers na hao wachuuzi wadogo wadogo, lakini si hatuwezi fanya hivyo kwa sababu tunapenda majirani, tunaheshimu hiyo. So our Kenyan flag must be respected at all costs. Never disrespect our symbol of national unity. Thank you.
The national flag, the desecration of our national flag itself is something that is very bad. When we allow democracy and the so-called human rights to go wild and bring in anarchy and chaos to the extent we take it in a very simple manner, sacrosanct institutions of the country, we have a problem. Mr. Speaker, order. Madam Speaker, I am just saying this in line with what is there. My position is that let us protect the institutions, the sanctity of the institutions that clearly make us an indivisible nation with only one identity called Kenya. So let's not tribalize anything. Let's not allow anybody to desecrate our symbol, the national symbol, the coat of arms of our country, the currency of the country itself. Those are things that cannot be desecrated at any time. Anybody who does that in the hope that we are having an expanded democratic space, that does not happen in any democracy.
Mtu anatoka nchi yao anakuja hapa Kenya anakanyaga Kenyan flag. Ha? Unakanyaga Kenyan flag na nchi yenyu hata haina maji. Si kwanza mtafute maji kwa nchi yenyu mutoe hiyo desert. Ha? Kenyan flag unakanyagia hivi chini juu ya game. Ha? Unajua hata saa hii nikitoka hapa Kenya na maji lita 20 niingie hiyo nchi yao, unajua ndatingiza uchumi. Ha? Si ndashtua nchi hapo hata I can buy that country. Ha? Ama watu tuachie tu Israeli wafanyie hiyo kitu. Juu sasa tunawahurumia nini? Tuachie tu Israel. Hmm? Can you wewe msitafute beef na sisi. Asijui ati wanaitwa nini hao watu. Hata I'm so emotional, guys.
Ile kitu ingine nataka kutaja hapa, waziri, vile umeuliza, I have already directed the DCI ya kwamba huyu mtu anakanyaga bendera yetu ya Kenya. Bendera ile ilipiganiwa hapa mpaka tukapata uhuru yetu, si ni kweli? Hiyo anatucheza ama vipi? Na hatuwezi tukakubali kamwe. So the director of Directorate of Criminal Investigation is under direct instructions from the Inspector General, none other than Douglas Kanja Kirocho, that he must move with speed and efficiency and ensure that that man is arrested and taken before a court of law. Alafu koti zetu zifanye kazi yao. Bendera yetu lazima iheshimiwe na kila mmoja wetu, ama namna gani? Si kweli?
Kwa mambo ya disrespecting our flag, niliona jana kwa mtandao kwamba baada ya mchezo ya mpira kuna watu ambao walikuwa na disrespect bendera ya Kenya, na niliambiwa na Inspector General kwamba ofisi yake ilikuwa inaangalia kupitia ofisi ya DCI kuangalia ni kina nani na ilikuwa kwa minajili gani na uvunjaji wa sheria ambao umefanyika watafanya nini. Kwa so tutawacha hiyo iende kwa ile process ya kisheria ionwe kwanza. Lazima kuna sheria ya kutosha ya National Flags and Emblems Act ambayo inasema jinsi ambavyo bendera inafaa kuheshimiwa na vile ya kutumia, na wale kama uta misuse bendera ya Kenya, consequences ni njia gani, na hiyo sheria itafuata mkondo wake.
Thank you very much. We'll give the last.
Vita ya Somali siwezi ingilia. Somali ni mtu anafundishwa madrasa na kubeba bunduki all their life. Hiyo ni vita sitaki kuingilia. Hiyo ni vita nikiingililia mtaona Westgate times 10 na sio tafadhali. Msomali ni mtu anajua madrasa na kubeba nini bunduki. Hawaendangi shule, shule yao ni bunduki. Hiyo ni vita unataka?
Wachana na hiyo vita bana. Wewe unajua kubeba mawe na kutukana Ruto na kurusha kiatu peke yake. Hiyo ni vita hata mzungu hawezi ingililia. Hata hapa Europe Msomali anaingia anapewa visa. They don't argue with Somalians because they know who they are. Msomali ni mtu anaweza decide mzungu achukui samaki kwa Red Sea. Wanaweza decide kukampu kwa sea, mzungu achukui samaki. We usicheze na Msomali. And I am telling you for free. Unataka kuingililia vita ya Msomali? Mtu anajua kubeba
Kuwa kwao wamepewa ID na Samoei Ruto. Na mimi nataka kuambia Samoei Ruto ya kwamba if he is not careful, Somalia people watamdhalilisha hadi jina yake. For this country to be safe, Mr. Speaker, for this country to be safe, Somalia must go. Mr. Speaker, for the Kenya to regain its dignity, the Somalia people must go. Na mimi nataka kuambia Samoei Ruto, sitaishi hapa Kenya na hata nahama hadi wale vijana ambao walitudhalalisha washikwe, washtakiwe katika mahakama ya koti tu. Asanteni sana.
This man is threatening to burn our flag. Ebu sikia ile confidence yenye anabonga nayo.
Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati ni kwamba I'm not begging.
Sasa mazee inaonekana on Sunday kutakuwa kunare. Sasa on Sunday kuna game na itakuwa katikati ya Kenya Police versus Mogadishu City Club. Ni game za Champions League zinaendelea. Kuna game imeisha hii weekend on Saturday. Vijana wa Kenya tulishine, tulichapanisha hiyo timu ya Somalia 3-1. Sasa wase wanasupport hiyo timu ya Somalia wamekula moto. In frustration waka end up wakipiga flag yetu mateke. Unanipata? Waka end up mazee wakidisrespect flag yetu kabisa. Sasa mahali ngori na kujia ni this Sunday kuna return match. Na return match bado itakuwa Nyayo Stadium. Mahali story na kujia ni Wakenya wameapa kwendeaje ama kwendeaje, we must defend our national flag. Sababu mazee bazenga kama huyu anaweza bonga mazee ako zile za iko nini, ndachoma bendera yenu nyinyi wa Kenya na hakuna kitu yenye nyinyi watu wa nywele ngumu mtafanya. Sasa mazee hapo inaanza kukua ngori. Ndio maana nikianza nilisema huyu bazenga mazee ile confidence enye anabonga nayo jo na ile kujinauo enye anajinauo, mimi nadhani mazee we are dealing with something deep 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 than mazee vile sisi wenyewe.
So, my fellow Kenyans, yesterday when the Somali envoy was apologizing after his citizens were seen disrespecting our national flag, wakati yeye alikuwa na apologize, pia hawk-eyed citizens wa Kenya, they were quick to notice that pia ile bendera ilikuwa nyuma yake ya Kenya ilikuwa upside down, kumewaka moto.